Oh yes, Team CyprineTV once again, welcome to our channel. I'm super excited. The support yenye mnaendelea kutupatia, it means a lot, a lot, a lot. Niliwaambia guys, lazima tutakuwa tukidakua, ha? Tukidakua udaku ya Facebook kwa wale ambao hawako huko. So guys, today kuna mambo ambayo ina trend, and I think maybe some of us we are going to learn something out of these stories zenye zinaendelea kutrend kwa mtandao, especially during the campaign season ama during this season ya kufanya campaign hapa na pale. So guys, leo asubuhi tumeamka nikapata kuna Hon.Kibagendi ana trend kwa mtandao sana, and this is the reason wana trend. Kibagendi ako na mtu wake wa mkono wamekuwa wakifanya kazi na yeye, kijana ambaye aliweza kuanza kuanikana na msichana wa mtandao. So imefikia mpaka mahali ambapo sasa Hon.Kibagendi ameweza kuingizwa kwa hizo vita ndani. So hii ni mambo ambayo imekuwa ya kushtua sana. Unajua vitu kama hizo zinapotokea kwa mtandao, especially tuseme kama ni mtu ako na familia, definitely kama bibi haezi akaelewa, hizi ni vitu ambazo zinaweza vunja ndoa ya mtu. Hiyo nayo tuambiane tu ukweli guys. Hizi ni vitu ambazo zinaweza vunja ndoa ya mtu. Because tell me why inafikia wakati kama huu wa campaigns ndipo tutaanza kuona vitu mingi sana. Na trust me, hata kina Sifuna, kuna mtu juzi Songa aliambia Sifuna hivi, sasa vile umejulikana, umeingia kwa politics, sasa ndio utakuja kupata hata msichana ulitongoza sijui ni 20 something ama 19 something, msichana atajitokeza, makesi zianze. Na nimekuja kuamini kwamba hizi vitu it's true zitakuja kuhappen because wanataka ile yani wanakufinya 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 mpaka unafika mahali unasema ya tata aiga ya weire bobe. So nilipatana na hii posti kwa mtu anaitwa Duncan Ndung'u, aliandika hivi: "A young girl is accusing MP Anthony Kibagendi of eating her mercilessly and only paying her 1500. The girl disclosed that on their first date, the MP lied that his KCB account was inactive and could send her more money later. The lady decided to post the screenshots of their conversation after the MP insulted her and sent his allies to insult and contain her online. The timing is suspect as they started the matches back in 2018." So hizi chats ni za 2018 when Anthony Kibagendi was still struggling financially. The lady from Kitengela, however, disclosed that she does not mind as each time they met her, they okay, let me repeat. The lady from Kitengela, however, disclosed that she does not mind as each time they met, her offerings could be rearranged. So wakaeka posti hapa hivi ya Anthony Kibagendi, although wengine wanasema it's edited, hatujui. Sasa sisi tunaenda na kile kitu yenye iko. Sasa hapa Kibagendi alimuuliza tutaonana lini? Huyo akamwambia you tell me, I'm in Kitengela. Huyo akamwambia let me advise you this coming Friday or Saturday tuonane. Alafu akamwambia it has to be private. Huyo akamjibu akamwambia hey, hey, I'm not a slay queen, so don't worry. Besides, I'm an independent woman. I mind my own business and I keep my things private. What do you do in Kitengela? Hizo ndizo chats zenye zimeweza kujitokeza hapa nje. So I just want us to go through comments at least tusome something because umesikia hizi ni chats za 2018. Umesikia 2018 wakati walikuwa wa nani Anthony Kibagendi vile wamesema alikuwa na struggle financially. But guys, I think this thing inatufanya tunasoma one thing. As much as you try to be private, kuna ile kitu moja inaweza kakusukuma wewe mwenyewe uweze kuanika hizo chats, because we have seen both of them trolling each other. Huyu msichana yeye kijana anasema alimletea babake kwa mtandao akaanza kumtroll, na yeye sasa ametake advantage akaanza kuchukua mpaka msichana mapicha kwenye anaenda kuparty, anafanya vitu zake, akaanza kumpiga mapicha akipost, si unaona? So hizo ni vitu ambazo yani nowadays because of politicians we do yani silly things, we expose each other mpaka tuna expose parents wenye wako very innocent. You can imagine saa hii vile tuko hivi, Mtu aende mpaka kwetu ushago, aende kupiga shosho yangu picha, na mimi ndio nimekukosea kwa mtandao. Shosho yangu hakuna mahali amekukosea. Wewe umemfuata tu, umeenda umepata amevaa manguo zake, because hakuna vile unaweza niambia mshosho wa ushago ataenda kuvaa viatu mzuri akiwa huku ushago, umlete huku uanze kunitroll, yo Cyprian hapa kwa mtandao unajifanya oh, uko na hii na hii, lakini mzazi wako yeye hana hiki na hiki, angalia vile amevaa. Sasa huyu kijana na yeye akasikia vibaya because hapa walikuwa wanamtroll watu wenye wana support the other side. Sasa kijana na yeye akasikia vibaya, sasa akaanza kutrade the lady, anampiga mapicha kwenye yako, alafu ameanza kuziposti kwa mtandao akimwambia, wewe angalia ulitusi mama babangu, wewe angalia mwenyewe unapanda boda sijui nini, mambo mingi sana. I think it's high time guys, kama mimi nimekukosea wewe ni tusi mimi kama Cyprian. Tuache hii tabia, mtu akikutusi unaanza kunitusia watoto wangu. Kama mimi tuseme nimekosana na wewe, baada ya unitusi unaanza kunitusia mpaka mamangu marehemu mwenye hana hata shughuli, hata akujui, hani ajui anything, yeye unamweka hapo. Unaona vitu zingine, haki ya Mungu, it's high time tujue kwamba tukikosana, wacha tupigane sisi wenyewe. Wazazi wetu ama watoto wetu hawakukua hapo mahali tumepigania, ama vitu zenye zimefanya tukosane hawakukua. Tupigane sisi wenyewe kwa wenyewe, tuachane na watu wengine kabisa, tuwache huku nje. So guys, hiyo mjadala imeenda kwa mtandao sana, especially nini Facebook. Kuna wale wanasema kijana amefanya vibaya kutroll the lady mpaka ametoa hizo chats private zenye zinaweza fanya ndoa ya mwingine ifunjike. Kuna wengine wanasema pia msichana alifanya vibaya akamtroll, that's when huyu alisikia vibaya akafanya nini, akaleta hizo chats. So kila mtu anafutia kwake. Unajua kwa nini mbili lazima kukuwe na watu wana support the other guy ama the other guy. Sasa hapa nataka nisome nini comments. Kuna mama anaitwa Susan Kiara Muratha amesema hivi, but she said she is independent. Ama what does independent mean? Ama alitaka milioni 4 kama Zuchu. Mwingine anaitwa Ntuga akasema hivi, nonsense, wapi imeandikwa ati wame Stop this nonsense, this is not politics, it's stupid. But this was 2018 when Kibagendi was not an MP. Huyu dem ni useless sana. What do you mean young? Maybe he wanted to send 15,000, he forgot zero. What women don't know is if you want to eat during the campaign, ukishaapisha mtu akuwe hame hiyo jina, most women think watakuwa elected after nini hivyo venye amesema. Si amesema she is independent and not a slay queen. Why she's lamenting? It depends on the first agreement. Don't date a prominent person thinking it will come to waive your problem. Before you give out your you could have agreed on the basis of kununua or it's a long-term relationship. If not relationship, please ask the money you want. And if he doesn't offer your wish, let him go. The MP just ignore hii kelele ya online focus, please. But the message are just simple. I'm going to pin the message pia msome. He wants to meet her and discuss politics. She's lucky she got 1500. From the conversation, the lady needed advice. I don't know what happened, but I know it's the money's right. I know her very well. She has been a close friend from the time she was in Kisii. People do a lot of things privately without notifying us. But when things turn nasty, they rush to notify us. And truly, she keeps her things private because to date, no one knows anything about them. Seems Kibagendi hajaanza kulinda wananchi juzi. Okay, independent, lol. I find nothing wrong with the message. Independent ladies date for love, not money. So, what's the case? And who said when a lady goes for a date with a man, that's a business? That there should be an exchange of goods and services. Naona ni kama hako online. Eh. Haki ya Mungu, you people. Anyway, so guys, hapa lazima tuambiane ukweli. Hata mimi at some point nilijipata in this situation ya kutroliwa kwa mtandao, but I regret sharing whatever I shared online.
Kutroliwa si kitu rahisi. Guys, let me tell you, kutroliwa sio kitu rahisi. The moment unatroliwa, utalia kulia. It will affect you mentally. Hiyo inakuaffect tu, tuambiane tu ukweli. Kama wewe si strong, that's why unapata watu wengi wanajiua because ya kukuwa na ma stress. Hiyo nayo guys, tuambiane ukweli. But it's very wrong. I wish hao watu wawili waache kuanikana, waache kutroliana because private messages they can destroy someone's marriage, someone's career, alafu zinakufanya yani unapoteza hata fahamu kitu yenye unafaa kufikiria. So guys, kama uko hapo you're thinking of kuanika mtu guys, usianike mtu tafadhali, usianike mtu. Hapo kwa comment section guys, ningependa utuambie, do you support mtu akikukosea unamwanika ama wewe your suggestion ni gani? Anyway, all I can say thank you so much. May God bless you. See you in our next video. Bye bye.